Zilikuwa nyimbo za furaha baada ya mahakama ya Kericho kutoa uamuzi ambao ungefaidi vikundi viwili ambavyo vimekuwa vikizozana. Kwa upande mmoja, gavana wa Bomet Isaac Ruto ambaye alikumbwa na kesi ya kuidharau mahakama kwa kuwatimua kazini maafisa 287 licha ya kesi kuwasilishwa mahakamani dhidi ya hatua hiyo. Gavana Ruto aliponea kuchukuliwa hatua baada ya kukubali kuwalipa marupurupu yao katika siku 7. 287 hao walihudumu katika manispaa ya Bomet kabla ya serikali za kaunti. Walitimuliwa baada ya kudinda kuomba upya kazi zao kama walivyoagizwa. Walidhania kuwa ingekuwa ada kwao kupata kazi katika serikali ya kaunti moja kwa moja. Kwingineko katika kaunti ya Isiolo, maafisa watatu wa kaunti hiyo waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja pesa taslimu, huku mahakama ikichunguza kuhusika kwao katika ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 3.
You mentioned, but I also want to mention, with your permission.
Wanalaumiwa kufyonza mali ya umma pamoja na gavana wa kaunti hiyo Godana Doyo. Hata hivyo, Gavana Doyo hakufika mahakamani na sasa huenda akakamatwa iwapo hatafika mahakamani Ijumaa hii. Kennedy Mureithi, QTV.